Mtazamaji wa Ifinsi News Television ambayo inaleta matangazo live na kutoka katika kanisa la Adventista wa Sabato Ifinsi. Nimekutana na mzee wa kanisa la Adventista wa Sabato Ifinsi. Mzee wa kanisa, unaweza ukajitambulisha, unaitwa nani na uko hapa kwa ajili ya nini?
Kwa majina naitwa Joseph Francis. Ni mzee wa kanisa katika kanisa la Ifinsi.
Ndio.
Niko hapa kwa ajili ya kuwashuhudia watu kwamba tupo kwenye kazi ya Mungu kwa ufupi, kwamba ambayo tunatakiwa tupeleke utume wa kazi ya Mungu ambao tumeitiwa.
Ndio. Ndio.
Lakini pamoja na hayo changamoto zipo ambazo tunakutana nazo katika hizi kazi za Mungu.
Ndio.
Kwa mfano kama hii safari ya Sumbawanga ambayo tulikuwa tukisafiri, ilijitokeza kwamba pengine tungetumia mawazo ya kibinadamu tungeshindwa kwenda katika hii safari. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba kwa uwezo wake akatutia kwa Roho Mtakatifu, hatimaye tukasafiri na tukafika salama.
Ndio.
Na tumehudhuria semina, tumejifunza mambo makubwa ambayo yanatusaidia kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Unaweza ukatuambia mzee wa kanisa kwamba changamoto gani ambazo zilikufanya uhisi kwamba hautoweza kufika Sumbawanga?
Ilitokea kwamba mimi mwenyewe binafsi kuanza kuugua. Baada ya tarehe kukaribia nikaanza kuugua.
Ndio.
Lakini pia kuna mmoja pia wa mjumbe ambao tulikuwa kwenda naye alianza kuugua pamoja na familia yake.
Ndio.
Dakika za mwisho kabisa kwamba tunaondoka, tulimwachia Mungu kwamba maana yeye ndiye ambaye anatuwezesha.
Ndio. Ndio.
Kwa mawazo ya kibinadamu tusingeweza. Tuliamua tu kwamba kwa sababu yeye Mungu ndiye aliyetuumba na anajua kabisa tunaenda Sumbawanga kwa ajili ya semina za neno lake, tunaondoka. Na tuliweza kuondoka na tulifika salama na tumebarikiwa na hii semina. Tunazidi kumshukuru Mungu. Mambo makubwa ambayo yametokea yametuongezea imani pia kwamba tunapopata changamoto ndiyo iwe fursa ya kupambana na hizo changamoto kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu.
Umemalizia vizuri, umesema kwamba tunapopata changamoto ndipo iwe fursa ya kusogea mbele za Mungu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji wa Good News, Ifinsi Good News, mzee wa kanisa anakuachia ujumbe wa kwamba unapopata changamoto usikimbie changamoto, tafuta utatuzi wa hiyo changamoto, ambapo ni kusogea kwa Yesu Kristo, atakuwezesha kuishinda hiyo changamoto. Asante sana, upo nami Bundala Nkondo, nyuma ya kamera yuko Benson Mwashi.
Tutashinda tu, tumeshawasha moto, tutashinda tu, tutashinda tu, tutashinda.